Biashara mpo? Wafanyabiashara, mimi naitwa Mwantumu Mgonja, ni mdau wa maendeleo Tanzania, lakini pia ni mwana Mabibo na ni mwana Ubungo. Sasa nikaona nije kwenu kusisitiza na kuwakumbusha na kwamba tuendelee kukumbushana kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Wafanyabiashara tunasikilizana? Tunapoingia pale mlangoni tuhakikishe tunanawa mikono. Kiukweli huu ugonjwa ni janga. Nimefika hapa tangu saa 11 asubuhi. Nilichojionea kuanzia kule nje ni umati wa watu wa kutosha. Pamoja na kwamba serikali inafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha tunapata vifaa hivi vya kutosha na madawa ya kutosha, lakini nawaomba ndugu zangu, nawaomba wana Ubungo, nawaomba wana Mabibo, tushirikiane, tukumbushane sisi wenyewe kwa wenyewe kunawa mikono. Kuwa ni janga la kitaifa, ndugu zangu wafanyabiashara wa Mabibo. Tusipochukua tahadhari tutakufa. Tuhakikishe kila mtu anakuwa mlinzi wa mwenzake. Ugonjwa huu ndugu zangu upo, wala tusifanye mzaha. Kama tunavyoona soko letu hili la Mabibo ni soko kubwa sana, na kila mtu anaingia katika soko hili. Watu kutoka kila pembe wanaingia katika soko hili kwa ajili ya kufanya biashara. Sasa kweli tusipokuwa makini tutakufa. Lakini niwaombe kipekee sana, kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Tuhakikishe tunanawa mikono, tuhakikishe tunafuata yale yote ambayo tunaelekezwa na viongozi wetu. Kila mahali kuna kuwe na vifaa kwa ajili ya kujinusuru na ugonjwa huu. Ugonjwa huu upo na umeshakuwa ni janga la dunia, sio janga tena la taifa, ni janga la kidunia. Wafanyabiashara oye! Lakini pia mimi kama mdau wa maendeleo na mwana Mabibo na mwana Ubungo, napenda kuambia kitu kimoja kwamba nitajitahidi tushirikiane kwa hali na mali kuhakikisha tunaongeza vifaa. Maji hayatoshi, dawa hazitoshi. Huu umati ni mkubwa sana ndugu zangu. Tuko pamoja? Wafanyabiashara tunaelewana? Kwa sababu umati huu ni mkubwa sana na hili soko ni kubwa mno. Wanakuja watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tujitahidi sana, tuwape ushirikiano viongozi wa soko kwa jitihada kubwa nzuri wanazozifanya kuhakikisha kwamba tunaepuka kuambukiza, tunaudhibiti huu ugonjwa. Namuomba Mungu aendelee kutusaidia. Sawa jamani? Kwa hiyo naomba tujikinge. Hili ndio hasa kubwa limenifanya nije niwasisitize. Pale mlangoni mimi nimefika, nimepita geti lile kule. Nimeingia tu, hakuna mtu aliyeniambia nawa. Lakini wale walinzi saa nyingine wanajisahau. Kama mtu anajisahau, basi wewe mkumbushe, mwambie mimi ninaingia huku sokoni lakini sijanawa, nataka kunawa. Sawa? Wafanyabiashara oye! Wafanyabiashara mpo? Mabibo oye! Naomba kusikiliza na kupokea changamoto mbalimbali. Mwenye changamoto naomba kusikiliza.
Nashukuru mdau wa maendeleo kunipatia hii nafasi. Nashukuru na muunga mkono kiongozi wetu aliyetangulia kwa maneno aliyozungumza. Kusema kweli, corona virus ni ugonjwa mbaya sana, si ugonjwa mzuri, lakini tatizo la kidunia. Kwa hiyo tutapambana kulingana na sisi viongozi walivyotupa mwongozo, lakini mazingira yetu ya soko si mazuri. Kwa hiyo mazingira ya soko la Mabibo wilaya ya Ubungo inaweza ikatengeneza virus nyingine isiyokuwa na jina wakati tunapambana na corona. Kwa hiyo kuna uchafu uliokuwepo humu sokoni unaweza kutengeneza virus nyingine. Kwa hiyo ombi kwa viongozi wa serikali, mkuu wa mkoa mwenye mkoa wake Paul Makonda, Mheshimiwa Rais watusaidie, na waziri wa afya Ummy Mwalimu naye atusaidie katika kuliangalia hili soko letu kwenye upande wa afya zaidi, tusije tukatengeneza virus nyingine. Uliangalia hili soko la Mabibo katika upande wa mazingira yetu ya ufanyaji biashara si mazuri kabisa, ni machafu, hayaeleweki. Kwa hiyo tunakomaa, lakini hali ya kiafya si nzuri. Tunakufa majumbani mwetu kwa sababu ya afya za sokoni. Unakaa nyumbani sebuleni, umekaa kwenye kochi, unashangaa umekufa tu. Asubuhi sokoni ndio kutangazia baba mmoja tukafa. Ni hali tu ya mazingira humu. Virus zingine hazina majina zinatengenezwa. Kwa hiyo tunaomba viongozi mtusaidie. Kwa hiyo tunapambana na corona virus, na sisi wananchi tunaunga mkono kunawa mikono kila muda, Na sabuni. Asante sana.
Kina mama oye! Kina baba oye! Mimi naitwa Zawia Ali Malekano. Maoni yangu mimi, wafanyabiashara wenzangu, kabla hatujaingia sokoni, kitu cha kwanza tunawe maji. Tukishanawa maji vizuri ndo tuingie sokoni. Tusiingie bila kunawa kitu chochote. Na kingine ninachoomba mheshimiwa kokote aliko, kama kuna kitu chochote kimepungua ndani ya soko, atuletee madawa atupulizie sokoni na nje ya soko.
Biashara oye! Mimi naitwa Juma Idi aka Juma Kosovo, mdau wa Corona Mabibo. Ndoo zote hizo na kila kitu mimi ndo naweka, na asubuhi naamka na kila kitu. Moja, namshukuru mama huyu mdau wa maendeleo kututembelea leo. Naomba tumpe sapoti huyu mama, tumpe sapoti huyu mama. Sisi wenyewe tunawe maji asubuhi, tukiingia mchana mara masaa 4, tunaomba tumsaidie huyu mama. Jambo lingine, nimwombe mkuu wa mkoa, nimwombe mkuu wa mkoa, jopo hili hapa analoliona, na imani vyombo hivi vyote ataviona na vitamfikia, habari zote zitafika kwake. Cha msingi kwanza kabisa, aje na gari lao lile dogo dogo lile liingie ndani humu, lipulize dawa humu ndani mote humu. Naomba hili lifanyike, naomba hili ujumbe huu mfikie Mheshimiwa Makonda pamoja na jopo lake. Kingine, hizi ndoo pia ndogo, ndoo chache sana, na ndoo si nne tu hapa soko zima. Naomba ziongeze hizi ndoo na dawa pia. Kuna dawa sasa hivi zaletwa hapa, dawa za chenga chenga zile pale zile, mdau na kukumbusha zije sokoni hapa, hata debe zima zije, hata debe ngapi zije sokoni hapa. Sina lingine zidi ya hilo, ila nawasihi sana nyinyi wote mnawe. Watu hawanawi maji haya, watu hawanawi maji, hawanawi.
Bwana asifiwe. Jamani, mimi nampenda Yesu. Naamini kwamba hili gonjwa Mungu atatusaidia pale kwenye maombi, kila mmoja awe na maombi yake, mwenye Mkristo na Muislamu, kila mtu ajiombee. Kikubwa zaidi tujitahidi usafi kama huo wanaoelezea viongozi na mambo mengine. Soko letu uchafu huo unatolewa ili tupone, tuwe salama. Mungu atusaidie katika hilo. Nahitaji ushindi katika hilo. Mungu abariki. Uchafu wa sokoni tu tusaidie, tutolee mauchafu. Mungu atusaidie.
Ndugu zangu, huu ugonjwa upo wala sio masiala. Tunavyoambiwa tunawe, basi tuwe tunanawa kweli. Tukiambiwa tunawe, tunawe kweli. Huu ugonjwa upo wala sio masiala. Kama mnavyoona, waheshimiwa wakuu wa nchi hawalali kwa ajili ya jambo hili, wanazunguka kila mahala kwa ajili ya swala hili la ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo tunapoambiwa jamaa tunawe, tunawe.
Kwa majina naitwa Sadaka Magesa, katibu kitengo cha matunda, lakini pia katibu wa soko la ndizi Mabibo. Ningependa kushauri kama kiongozi, kama ambavyo tumeweza kushauri kabla ya leo kujua na dada Mwantumu, mdau wa maendeleo, ambao tunamshukuru maeneo mengi, si kwamba tu leo amekuja, lakini mara nyingi changamoto tukimpa huwa anatusikia. Kwa hiyo hata kuona hizi changamoto zilivyo, tumeweza kumjulisha na anatufikishia taarifa sehemu ambazo sisi hatufiki, na leo ujumbe unafikia. Tukushukuru kwa hilo, lakini pia tuishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kusikia kilio chetu na kutuma timu ya watu kuja kusikiliza kile kilichopo. Na taarifa tulizopata kwamba yeye mwenyewe pia jana alikuwa kwenye soko la Kariakoo na leo pia atakuja Ubungo. Miongoni mwa masoko atakayotembelea ni pamoja na soko letu. Kwa hiyo pia kwa niaba ya wafanyabiashara, Mwantumu ambaye mkuu wa mkoa tunamsubiri sana, kwa sababu machache tunazungumza, lakini tuna mengi ya kumueleza kuhusiana na soko letu, sambamba na corona na mengine tofauti na corona. Lakini nirudi kwenye swala la corona, na Mwantumu hapa tuna changamoto nyingi sana. Nadhani umepita kwenye geti lile umekuta kuna ndoo mbili pamoja na vile vinawio ambao DCB wametoa, wamejitolea. Na hata hapa kwetu papo, lakini asubuhi inakuwa ni changamoto sana, kwa sababu inakuwa ngumu, wanaingia watu 100 kwa mkupuo, alafu vinawio viko viwili. Imefikia sehemu hata watu ambao tumeweka magetini wanapata wakati mgumu sana. Kwa hiyo tunaomba serikali pamoja na wadau wengine wa maendeleo, watu binafsi na taasisi nyingine kama DCB, jana wameleta ndoo na vitu vingine pia. Kama viongozi tulifikisha taarifa kwa ofisi ya meneja, jana ametuletea ndoo 25, lakini pia tumempa taarifa kwamba hazitoshi.
Kwa uchache hapa ilikuwa tupate hata ndoo 200, kwa sababu mageti tu haya yanatakiwa awe hata na ndoo 50, kwa maana kila anayefika anawe na aweze kufanya nini, kuingia kwa wakati. Kila mtu anapokuja anakuwa na harakati zake, kwa sababu idadi ya soko letu wafanyabiashara ni zaidi ya 6,000. Sasa ukichanganya na wanunuzi na watu wanaotuletea biashara ni karibu takriban watu 10,000. Kwa hiyo inakuwa ngumu kuweka ndoo nne, watu hao wote wanaoingia kwenye soko hili asubuhi hawawezi kupata huduma. Lakini sambamba na hilo pia, ukiacha tu getini, sehemu ambazo tunafanya shughuli zetu pia zinahitaji ziwe na vinawio, kwa sababu mtu anapofanya shughuli zake anatakiwa muda mwingine kwamba aweze kunawa, anaweza akaletewa chakula, kwa sababu mabanda ya vyakula yako sehemu mbalimbali, na maana wahudumu huwa wanazunguka huko, na matunda, kwa sababu biashara zetu pia zina utaratibu wa kula muda wote, tofauti na vitengo vingine. Kwa maana pia panapokuwa na maji, anapokuwa mtu anageuka anaona ndoo, inakuwa ni rahisi mtu kukumbuka ile huduma, kwa sababu getini tutahimiza watu wanao, lakini humu ndani hatuna nafasi kama viongozi kusimamia hilo jambo au kuweka watu kwa ajili ya kuhimiza. Japo wafanyabiashara wa soko la ndizi wameitikia wito kama ambavyo umeona. Kwa mfano hapo kuna ndoo hii, si kwamba imeletwa na serikali au na taasisi yoyote. Wafanyabiashara tu wenyewe wameweza, baada ya kuwahamasisha, wameitikia, wameweka yale maji na sabuni kama unavyoona. Nadhani hata wewe umenawa pale. Kwa maana kama viongozi kwa nafasi yetu tunajaribu kuwahimiza wafanyabiashara, nao wanajaribu kuitikia. Bado hatujaona wafanyabiashara ambao wanakaidi. Lakini changamoto hii tunapata sana kwa watu ambao wanakuja kununua biashara, kwa sababu hatuko nao mara kwa mara, kwa maana hata ile elimu inakuwa ni chache.